And schools are going on.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, miundo msingi ya barabara ni muhimu katika kuimarisha biashara, utalii, kilimo na pia kuimarisha viwanda. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen amefanya ziara katika kaunti ya Bungoma kuona utaarifu wa kaunti hiyo kuandaa awamu ya mwaka huu ya sherehe za Madaraka. Murkomen anasema kwamba serikali inakadiria pia kukarabati zaidi ya kilomita 600 za barabara za kaunti hiyo, ambapo kilomita 336 kati ya hizo zikishughulikiwa na mamlaka kitaifa barabara kuu nchini Kenya na nyingine mamlaka barabara za mashinani KeRRA. Isitoshe, serikali pia inakarabati uwanja mdogo wa ndege wa Matulo, huku juhudi zikiwekwa kupunguza msongamano wa malori kwenye barabara kuu ya Webuye Eldoret na kuimarisha biashara ama barabara zinazoelekea eneo la mpaka la Lwakhakha.
Also, we are very conscious as a ministry about quality of the infrastructure we deliver. So we will put more energy on the ones that we need by 1st of June. But our commitment is beyond roads that we need for 1st of June. And some of the roads you will be seeing beyond June, July, August will still be under construction because we want to keep up to the standard of quality of construction.
Parking and everything else, all the logistics have been put in place. So what we want to do today is also for the minister to tell us what they are going to do in terms of infrastructure, and we'll again be consulting with the local leaders as the days approach so that we are able to have a beautiful and a great day. A Madaraka Day, of course, is a great honor.
This is in competition with many other counties. 46 counties would love to host this event. He chose to come to Bungoma. We are grateful. Two, we also know that such event comes with trappings, trappings of infrastructure improvement and many other things, and that's why you are here. Three, we also want Bungoma, which is at the centerpiece of the Kenya Kwanza establishment, to feel as part of the center Kenya Kwanza success.